Kitu ambacho nataka ujue, moja ya kitu ambacho nataka ujue, kidole gumba ni mlango. Kidole gumba ni mlango. Na ndio maana Mungu alihitaji kidole kishughulikiwe kwa kuhani. Lakini sio kwa kuhani pekee, na watoto wake. Moja ya swali ambalo nilikuuliza ile siku ya kwanza, kama kuhani ndo anawekwa wakfu, watoto wanapakwa damu kwenye vidole ya nini? Ni kwa sababu wale watoto wanaweza wakawa kikwazo kwenye maisha ya ukuhani ya kuhani aliyewekwa wakfu. Kwa hiyo kama kuhani amewekwa wakfu, amekombolewa mikono yake, na watoto wake lazima wakombolewe mikono yao. Na nikwambie mfano, kuna wale watu ambao wanapambana, kweli unapambana, lakini mikono yako imeshughulikiwa au umeishughulikia imepona, lakini walioko chini yako wana shida kwa ajili yako. Unaenda nyumbani unakutana na binti wa kazi anapasua vyombo. Yaani ni muharibifu, akigusa chochote. Ni binti wa kazi kweli, anakusaidia na hivyo. Yaani kitendo amekuja pale nyumbani, fedha unayomlipa haitoshi kulipia uharibifu aliyoufanya. Mama, nilikuwa nafanya hivi, bahati mbaya sijui nilikuwa nafanya hivi. Au wakati mwingine ni watoto. Yaani ni uharibifu, ni uharibifu. Unaweza ni mwanangu tu, potelea popote nimesamee, lakini kuna namna umerudishwa nyuma. Kuna namna. Kuna kipindi fulani tulialikwa kwenye nyumba ya mtumishi fulani, na yule mtumishi alikuwa anasema kunyweni chai haraka haraka, kunyweni chai haraka haraka isije kapoa. Sasa moja ya swali, yani mbona anatuharakisha kunywa chai? Kumbe eti ile chai imewekwa kwenye lile ganda la chupa. Yaani chupa ya chai inakuwaga na nani kule ndani, si ndio? Sasa chupa zinavunjika, wakileta chupa inavunjwa, wakileta inavunjwa, wakileta tena inavunjwa, wakileta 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 inavunjwa inavunjwa inavunjwa, mpaka baba na mama wakakaa kikao wakakubaliana, hatununui chupa tena. Kwa hiyo lile ganda la chupa lile ndo akawa wanalifungua, wanaliosha huko ndani, wanaweka chai. Kwa hiyo chai inakuja huko kwenye lile ganda. Kwa hiyo sasa siku hiyo wageni tumekuja, baba anasema jamani, kunyweni chai haraka isije kapoa, kwa sababu iko ndani ya lile liplastiki, kule ndani hamna chupa. Uharibifu uliopitiliza, uharibifu uliopindukia, mpaka wanafikia hatua ya kukaa kikao na kusema. Kuna wazazi wanasema kuanzia leo watoto hamtaingia hapa sebuleni tena, kwa sababu wakiingia ni uharibifu. Yaani hivyo vitoto utafikiri vimetumwa na shetani kuja kukufanyia uharibifu. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini ule uharibifu unakurudisha wewe nyuma, ule uharibifu unakuvuta nyuma. Mtoto wako sijui amefanya nini. Kuna wale wa baba ambao wakigombana na wake zao, ni wamegombana, halo, kama kuna kabati mbele yake, kesho ataanza kufanya manunuzi ya kabati na vyombo, atahakikisha amevunja vunja. Kuna watu wa namna hiyo tumeshawahi kukutana nao. Mtu anasema mme wangu akikasirika, TV teke, kabati, vyombo, meza itatupwa kule, sijui nini. Huyo mtu amefungiwa roho ya uharibifu. Kuna uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna viwango. Mimi sijui uharibifu kwako huko kwa level gani, lakini kuna viwango vya uharibifu. Kuna mtu amefungiwa roho ya uharibifu, wakiwa na amani hawana shida. Ikitokea kuna fedha imekuja kwenye familia, aidha kuna neema tu Mungu ameleta, labda mmelima mmepata fedha, kile kitendo cha fedha kuingia, mtagombana baba na mama, hamtaelewana, hapo patakuwa ni vurugu mpaka ile fedha itakapoisha ndo mtapatana. Ninyi si mnafikiria ni kitu cha kawaida? Sio kitu cha kawaida, ni mikono imefungiwa uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtumishi, mimi mpaka imefika mahali namuomba Mungu mume wangu asipate hela, maana akiwa na hela tuna amani. Yaani akishika hela hapo nyumbani ni fujo, ndio hapo anapataga nafasi ya kuongeza na mke mwingine. Shida sio mume, ni uharibifu uliofungwa kwenye mikono. Hata kile kidogo mnachokipata msikifurahie. Mtumishi wa Mungu, na kuna wale watu sasa nashindwa kufunguka vizuri. Kuna wale watu ambao yani ukiwa na fedha huwa utulii ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwa kila mtu, yani hii sio kwa aina fulani. Kuna hali fulani inakupata ukiwa na fedha, ukiwa na kiwango fulani cha fedha, kuna mahangaiko unakuwa nayo, unatamani kuyuzi tu. Na ngoja nikwambie, kuweka akiba ni roho na kutumia ni roho. Matumizi ni roho na kuweka akiba ni roho. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kuweka akiba ni roho na matumizi ni roho.
Na zinatakiwa ziwe balance. Ngoja nielezee vizuri. Unaweza ukapata roho fulani ya matumizi ambayo inakuumiza wewe, inakufanya uje uwe mzee asiye na matokeo ya nguvu za ujana wake. Ogopa sana mzee asiyeweza kukuonyesha matunda ya nguvu za ujana wake. Umekuwa ni mtu unayetumia kupindukia, umeshughulikiwa mikono. Lakini pia kuna watu wengine ambao nilikutana nao mpaka mama analalamika, anasema, mtumishi, baba akipata hela hataki iguswe, anahifadhi, anahifadhi, anaficha, mpaka wakati mwingine familia tunalala njaa. Ili pia na lenyewe ni tatizo. Yaani anaficha, anahifadhi, unamhifadhia nani? Kuna wale watu, jamii za wafugaji nimewahi kuona, unakuta mtu ana ng'ombe 1000, 1500, alafu watoto wamekonda, wanakwasha koo, wana nini. Sasa wale unaweza ukasema ni ukosefu wa elimu. Sio ukosefu wa elimu tu, pia kuna changamoto. Hataki kitu chake kiguswe, hataki mali zake ziguswe, hataki, yani vitu vyake vikae hivyo. Kwa lugha nyingine tunaita wabaili. Kwa kuna roho pia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mikono ikombolewe. Ufanye vitu kwa usahihi, ufanye vitu kwa wakati, ufanye vitu unavyopaswa kufanya. Kama adui ataweza kucheza na mikono yako, anaweza kukupeleka kusiko, anaweza kukupeleka njia ambayo wewe hutaki kwenda. Na ndio maana Mungu anasema kwenye mikono ya kuhani damu iwekwe, damu iwekwe ili aweze kufanya. Hilo ni jambo moja ambalo natakiwa kujua. Okay, kitu kingine ambacho nikizungumze kwa haraka hapa, mikono au kidole gumba ni utambulisho. Kidole gumba ni utambulisho. Kidole gumba ni utambulisho. Kuna wale watu ambao wanafanya kazi sana, lakini hujawahi kupandishwa cheo, hujawahi kuonekana unachokifanya. Wakati mwingine kuna wakati bosi mpaka anajishtukia anakuja kuambia, wow, hongera, kazi yako ni nzuri, kazi yako ni njema sana, unajituma, lakini hamna kupandishwa cheo, hamna chochote, hamna, yani huna bonus yoyote. Wakati wafanyakazi bora wanapewa kazi, upewi. Maandiko yanasema katika Mhubiri 9:10 kama sijakosea, nami nikaona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo. Alafu anasema si wenye ustadi wapatao upendeleo. Alafu anasema si wenye hekima wapatao chakula. Alafu anasema si wenye ustadi wapatao upendeleo. Una ustadi, kwa nini upate upendeleo? Kuna kitu, kuna shida. Huo ustadi tulitarajia ukupe upendeleo, watu wakupe cheo, uinuliwe pale kazini. Kwa nini hujapewa hiyo nafasi? Kwa sababu mikono yako imeshughulikiwa, utambulisho wako umeshughulikiwa. Unafanya vitu vizuri lakini utambulikani kama ni wewe umefanya. Ndio maana Adoni Bezeki alikuwa anakata kidole gumba. Ukikatwa kidole gumba walikuwa wanaweka tunatumiaga fingerprint, si ndio? Na vitu vya namna hiyo. Sasa huyu mfalme pamoja na kwamba amefungwa na Adoni Bezeki, hata kusema anapeleka barua kwa watu wake hawezi. Kwanza kuiandika yenyewe anaiandikaje? Okay, anaweka saini gani? Nani ameandika hiyo barua? Nani ametuma? Ujumbe kutoka kwa nani? Hawezi, amekatwa kidole gumba. Kwa hiyo adui akishughulikia kidole gumba, anashughulikia utambulisho wako. Ndio wale wamama unawakuta wako kwenye nyumba, lakini kuna wafanyakazi wana nguvu kuliko wao. Mfanyakazi akiongea kitu watoto wanamsikiliza, wanamuelewa. Baba anamuelewa, lakini mama wewe ueleweki. Yule mfanyakazi amechukua nafasi. Umekatwa kidole gumba bila kujua. Unatoa maelekezo, jamani naondoka, mpike wali na maharage. Ukija unakuta wamepika chipsi kuku. Unasema jamani, si nilisema mpike? Na watoto wanageuka, wanakuwa upande wa dada, wanamtetea dada. Mama tulikubaliana hivyo. Na mama inabidi unyamaze. Ndio wale wa baba unawasikia kwenye nyumba wanasema, mimi ndo baba hapa, mimi ndo baba, nimesema mimi ndo baba hapa kwenye hii nyumba. Baba, upaswi kusema wewe ndo baba. Unapaswa ujulikane kwamba wewe ni baba. Sio mpaka utuambie, tunajua. Yaani kitendo cha wewe kuwepo tu tunajua baba yupo. Sasa wewe ukiwepo, ukiwa upo ni kama upo. Yaani ukiwa upo ni kama haupo, ukiwa upo ni kama haupo. Umeshughulikiwa kidole gumba. Nikiongea kitu nimesema, baba amesema, mama tu mwenyewe hafati baba alichosema. Kuna namna umeshughulikiwa. How come? Yaani inakuwaje? Inakuwaje unaongea kitu hawakifuati na wewe ndo baba?
Kuna namna umeshughulikiwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu ambao ni viongozi. Wewe ni kiongozi, unatoa kauli, kauli yako ni nyepesi, haina mashiko, hamna mtu anayefuata, wanakuangalia tu namna hii. Sawa, tumeelewana? Ndio, ndio. Hawafanyi ulichosema. Kuna namna umekatwa kidole. Ukiwa kiongozi mwenye mamlaka, utakapoongea kila mtu ana sensi lile neno lako, analisikia kwa ndani. Lakini ukiwa umekatwa kidole, hata utafurahia huo uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Unaanza kuona umuhimu wa kushughulikia kidole.